Unajua bana, kuna watu ambao wanadhani Zari amekuja huku Bongo kula bata tu, wala hakuna kitu kingine cha ziada ambacho amekuja kukifanya. Yaani kutafuta kiki, kula bata ndo kitu ambacho amekuja kukifanya, na ndio mafikirio ya wengi, kwa sababu ni kweli Zari kama ni kiki basi atazungumzwa sana, kwa sababu tunaona kabisa kwamba ni miongoni mwa watu ambao mpaka sasa hivi hawakaukwi kwenye midomo ya watu, na ni kweli kabisa amekuwa anazungumziwa sana kwa vitu ambavyo vingi sana vinafanyika pale mjengoni na hata mambo yake mwenyewe binafsi. Sasa kwa hili ambalo limetokea, hakika Zari atazidi kuzungumzwa, kwa sababu yeye haangalii ni nini kile watu wanazungumza, ila anaendelea kufanya yake ambayo anaona ana faida zaidi kwake. Ndio maana huwa anasema jamani, huwa angalieni na watu wa kushindana nao na huwa angalieni na watu ambao mnawasema, kwa sababu nyinyi hapo mnaongea afu hamuelewi hata hiyo asubuhi mnaamkaje, yani unawaza hata usiku unakula nini, au hapo ulipo hela yenyewe yote umeshanunua bando la kwenda kwa mtandaoni kucomment chafu, kucomment vitu vichafu katika page ya Zari, ama kufanya kitu chochote kile katika ili hali tu mkashifu Zari, wakati mwenzako yake anaendelea na anazidi kupata baraka, kwa sababu ni mtu ambaye anatoa. Yani ni kwamba unajua hakuna kitu kizuri kama Thanksgiving, yani ni kwamba kumshukuru Mungu kwa vile vitu ambavyo anakupatia kwa kusaidia wengine pia. Zari amekuwa ni mtu wa aina hiyo, na si Zari tu, hata Diamond Platnumz. Mara nyingi watu wa aina hii hata siku moja baraka haziwezi kukosekana katika nyumba zao, baraka haziwezi kukosekana katika uzazi wao na familia zao kwa ujumla, kwa sababu wanajua nini maana ya kutoa. Kama tunavyofahamu, Zarina Hassan ya Mazari the Boss Lady alikuwa ni brand ambassador ama alikuwa ni balozi wa kampuni kwenye kampuni ya Soft Care like diapers, lakini hata zile pad na Cleansoft washing powder, zile sabuni za unga Cleansoft zile, alikuwa ni brand ambassador. Hata alivyokuwa kule South Africa alikuwa bado ni brand. Sasa kuna new product ama new project ambayo inatarajia kuzinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo siku ya jana, kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri, Zari alienda tena kusaini mikataba mingine ya new product ambayo wanaweza kuitangaza hivi karibuni, na utaweza kuelewa je ni kitu gani hiko ambacho Zari kimempa shavu lingine. Wengine wakaanza kusema kwamba kumuona mwenzake nani, mwenzake Hamisa Mobetto ameenda kupata shavu lingine la kwenye zile taulo za kike za HC, na yeye akaamua tena kwenda kujikumbushia kuhusiana na Soft Care zake na Cleansoft. Siku zote alikuwa wapi? Kumbe mwenzake amesaini mkataba mpya mwingine wa new product, na hiyo ni yote ni kwa sababu Zari yuko Bongo, hivyo wakaona waendelee kumtumia kwa sababu akienda South Africa itakuwa ni ngumu tena kumpata. Kwa hiyo walimechangamkia fursa, wakaona ni vyema tumtumie Zari katika kipindi hiki ambacho yuko Bongo. Mbali na hicho, jambo la kupendeza zaidi leo Zari pamoja na familia yake, namzungumzia Zari, mtoto wake Tiffah pamoja na Nillan, wametembelea hospitali ya taifa kwenye kile kitengo cha mifupa, taasisi ya mifupa MOI, kitengo cha watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, na kutoa msaada mbalimbali ikiwa ni charity yao, kwamba huenda miongoni mwa vitu ambavyo aliviplani Zari akifika Bongo atavifanya basi ni hiko. Sasa wale ambao walikuwa wanaona Zari amekuja Bongo kunyosha miguu tu, kucheza na watoto, kupiga piga tu mapicha, kulabata, sio hivyo mwenzeni, ona kitu ambacho amekuja kukifanya tena. Ni jambo zuri sana kwa sababu hata watoto wake pia anawafundisha kitu kizuri. Sidhani kama Zari ameshawahi kufanya charity na watoto wake. Sasa hapa nimewaona hata Tiffah na Nillan wakiwa pamoja na mama yao. Najua wetu wengi sana wameanza kujiuliza, hey jamani, kumbe Zari ndo uko hivi? Aise, mambo ndivyo yalivyo. Zari leo mapema kabisa amefika katika kituo hiko. Kituo hiko siku ya leo Zari kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa watoto ambao wenye matatizo wanaosumbuliwa. Amefika katika taasisi ya mifupa MOI, kitengo cha watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, na kutoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo taulo za watoto, vinywaji muhimu, taulo za kike pamoja na vitu vya kula. Zari pia ameongozana na watoto wake ambao ni Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, na wamewajulia hali watoto hao na kuzungumza nao kwa ukaribu zaidi. Hata ukiangalia vizuri unamuona Zari kama Tiffah alikuwa kama anazungumza nao na kuongea na watoto wao. Sasa sielewi alikuwa anazungumza nao kwa lugha gani, kwa sababu watoto ni Waswahili, labda wale madokta alikuwa anajaribu kuwatafsiria. Unamuona Wote walikuwa wamevaa barakoa, ila Tiffah unamuona kwa upande fulani kama ameishusha hivi na design fulani kama alikuwa anazungumza nao. Na wamekuwa ni watoto ambao unamwona Tiffah anawafutafuta, anawapa vitu, umemwona Nila naye kachukua vitu anawapa watoto wenzake. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho unawafundisha hata watoto wako. Siku za mbeleni nao wanaweza wakasema da, mama alikuwa anafanya kitu hiki na ni kitu kizuri, kwa nini tusiendelee kukifanya mimi na mdogo wangu, au kwa nini kisifanyike tena? Hao watoto sasa hivi ni wakubwa, ni ngumu sana kusahau vile vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi. Unapomzungumzia Tiffah, haya yote yanayofanyika lazima hakumbuke. Yaani kwamba nakumbuka, na ukizingatia Tiffah ni mtoto ambaye ana IQ kubwa, hawezi jambo likafanyika leo hapa afu kalisahau. Sawa, anaweza kalisahau, lakini atalikumbuka tu siku za huko mbele. Kwa hiyo jambo ndo hilo, miongoni mwa mambo ambayo ameyafanya Bongo hapa Zari ni pamoja na hili kufanya charity, lakini pia tayari ameshapata shavu lingine kutoka kwenye hiyo hiyo kampuni ambayo alikuwa ni brand ambassador. Tayari wana new product ambayo muda si mrefu tutaiona. Naye pia siku ya jana aliposti video akiwa kwenye maeneo hayo akiwa anasaini mikataba na kuwa alikuwa na kikao na viongozi wa hiyo kampuni, akaandika as a brand ambassador of Soft Care diapers and Crissoft washing powder, had a major meeting yesterday regarding our new product. Can't wait for you to see this one. Stay tuned. Yani ni kwamba ametuambia kwamba siku ya jana walikuwa na kikao kuhusiana na product yao mpya. Kwa hiyo wamesema tuzidi kusubiri ili tuweze kuiona, je ni kitu gani hiko. Kwa hiyo kama tunavyoona Zari ujio wake wa Bongo umezaa matunda, lakini akaona nisiondoke vivi, basi nifanye kitu na watoto wangu ambao kitaacha alama kwa watoto wenzao pale taasisi ya mifupa MOI, kitengo kile cha watoto wenye vichwa vikubwa. Na unafahamu huu ni ugonjwa ambao unawasumbua watoto kwa kasi kubwa sana, na ni ugonjwa mkubwa na matibabu yake pia kweli kabisa ni watoto ambao wapo chini ya uangalizi na wanatakiwa kusaidiwa. Kwa hiyo nimemwona pale Zari amegawa vinywaji kutoka ni kampuni ya Pepsi kama sikosei, lakini ametoa hizo sabuni za Crissoft, ni sabuni ya unga, ametoa vile vile na ametoa na hizo Soft Care diapers kwa wale watoto wadogo zaidi ambao wanavaa bado Pampers. Ametoa pia na hata wamama pia amewasaidia vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia siku hizi mbili tatu wakiwa wanawaangalia watoto wao hapo hospitali. Kwa ni miongoni mwa vitu ambavyo ameona Zari apate baraka kupitia hivi. Unachokipata chochote basi unagawana na wenzako, kwa sababu baraka pia huwa zinakuja kistaili hiyo. Kwa hiyo wengine tuacheni maneno tu, tufanye hivi vitu. Kuna vitu ambavyo kweli kabisa ni vya kuiga ambavyo wanavifanya Zari, na nimeona Zari hata kipindi ambacho siku ya birthday yake mwaka huu hapa ndo sijaona kama amefanya charity, ila kwenye birthday ambazo zimepita pita huko miaka ya nyuma nyuma amekuwa akitumia siku yake ya birthday katika kufanya charity ama kuwatembelea vituo vya watoto yatima, wale watu wasiojiweza. Na mwaka huu kama unavyojua birthday yake ilikuta yuko lockdown, kwa hiyo hakuweza kufanya vitu vingi. Naona ameamua kufanya hivi katika mwezi huu wa 11, huenda ni miongoni mwa vitu ambavyo ameviplani na ameiondoa nadhiri yake. Huenda alimwambia Mwenyezi Mungu, mimi kila mwaka lazima nifanye charity, kama sio mara moja basi mara mbili. Kwa akaona kwa kipindi hiki yuko Bongo, basi afanye hiko kitu ambacho anakiweza huku huku Bongo aweze kuacha alama yake. Lakini pia ni namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila ulichonipatia basi nami nawasaidia ambao hawana, wale ambao ni masikini zaidi yangu mimi. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kwa hili, kwa Zari kusaini mkataba mwingine kwenye kampuni ya Soft Care na Crissoft? Lakini pia najua unazungumziaje hii charity ambayo ameifanya kwenye kitengo hiko ama taasisi ya mifupa MOI pamoja na watoto wake. Lakini kabla hajatoka asubuhi, nikukumbushe kuna video fulani nimeiona, alikuwa yeye Diamond pamoja na watoto wao wakipata picha ya pamoja pale nyumbani kabla ya kutoka, alafu baadaye ndo akatoka. Sijajua Diamond, nilikuwa najua ni safari moja, ila Diamond huku sijamuona huku hospitali. Sasa sijajua ameenda kwenye mambo yake mengine ama ni vipi, lakini Zari tunamuona kabisa hajaja kukaa tu, bali kuna vitu vyake vingine vya msingi ameona pia anaweza kuvifanya kwa muda huu ambao yuko huku TZ. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Basi uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.